Mara ya kwanza mwaka jana hapa nikaa nimekaa pale nyuma, mtumishi wa Mungu wakati anatoa unabii akanisimamisha, akaniambia maisha yangu vile nilipotoka kwenye familia yangu, pia akanieleza akasema kama ilivyo, akasema naona familia yako wote ni watu wa waganga wa kienyeji,
Amen. Kama jinsi ilivyo. Na familia yako ipoje hali yake?
ni wa wako Mwanza huko waganga wa kienyeji.
Ni waganga wa kienyeji.
Ni kweli kabisa alivyoongea ni sahihi, na tulikuwa hatuelewani kabisa, lakini aliponiombea nimekaa kama siku mbili tu, hata kabla hajaingia mwaka huu amenipigia simu dada yangu wa kwanza amenipigia,
Amen. Wakaanza kupiga simu.
amenipigia, lakini pia jana pia nimepigiwa simu na kaka yangu ambayo sikudhani kabisa kama atakuja kunipigia simu.
Oh yes.
Amen. Lakini pia namtukuza Mungu pia kwa sababu ya huduma yangu naifanya kuhubiri Injili, mimi ni mwinjilisti.
Amen.
Lakini kingine pia nataka kumwambia mtumishi wa Mungu Apostle, mimi nilikuwa siamini sana huduma ya unabii.
Amen.
Kwa ufupi ni kwamba siamini sana, siamini kabisa, nilikuwa siamini, na nimeabudu maeneo mengi, mikoa mingi, nimezunguka mikoa karibia 20 nikifanya kazi ya Mungu, lakini huduma ukinitajia unabii bora unitukane.
Amen. Bora sio kutukana kuliko kuambia manabii.
Amen. Bora unitukane kabisa, mama yangu ndio amesema amen, lakini sio unabii. Lakini nilipotabiriwa, aliponieleza ushuhuda maisha yangu nilipokuwa kwanza, nikasema amejuaje? Kwa sababu kama simjui.
Amejuaje huyu mtu?
Amen. Simjui, na hii huduma naipinga mno.
Amen.
Amen. Yaani naipinga tena mpaka nawapigia simu, usinitajie unabii, bora nitukane kabisa.
Oh yes.
Amen. Hakuna mshukuru Mungu sana kwa sababu ninaona mtumishi wa Mungu wa mahali hapa ni mtumishi ambaye pia yuko sahihi.
Oh yes. Kanisa piga makofi. Amen. Mwambie jirani yako tunajivunia kuwa mahali hapa. Mwambie tena tunajivunia kuwa mahali hapa. Amen.
Kwa hiyo nataka kumwambia mtumishi wa Mungu kwa ufupi kwamba kwa huduma yako baba mimi nimeelewa, na sasa nitaambatana nawe pia mahali hapa kwa sababu
Amen. Amen. Yeah. Amen.
kingine pia najisikia tu amani kwenye huduma ambayo naifanya.
Amen. Amen.
Tangu tu nimeombewa najisikia tu amani kabisa.
Oh yes.
Yaani nafanya huduma kwa amani, kwa nafanya huduma pengine sina amani, lakini tangu tu nimewekewa mkono najisikia amani. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. Kwa hiyo hata watu mnaoniangalia kwa njia hiyo ya mtandao, unabii wa kweli upo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Oh yes.
Unabii wa kweli upo na wa uongo upo.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Oh yes.
Kuanzia sasa mimi nimehamia mahali hapa, na kama nitazunguka mikoani kuhubiri Injili, basi nitakuwa niko chini ya mtumishi wa Mungu Apostle.
Amen. Hallelujah. Ninasikia furaha sana leo. Amen.
Kwa hiyo nimeomba baada ya ibada kuisha, nikamwona mtumishi wa Mungu, niunganishe na madhabahu pia mtumishi wa Mungu ya FOJIM, ninapohubiri Injili mtaani kieleweke hivyo, itakuwa njema sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu wa Bwana Yesu. Wainjilisti sijaona mkimpatia mkono. Wainjilisti sijaona mkimpatia mkono. Mwambie ni uamsho. 2022 ni uamsho. Haleluya. Mwaka 2022 mtaani watatuona. Haleluya. Uko tayari? Mwambie jirani yako uko tayari.
Shinyanga, Mwanza huko. Wewe ni Msukuma.
Ndio.
Na kwenye ulimwengu Mungu aliniambia ninaona kanda ya huko. Kanda ya wapi? Ya, na wewe ni mtu wa huko.
Ndio. Ndio.
Okay. Ulishawahi kuhubiri? Ninaiona neema ya Mungu ndani yako. Ninaona utumishi ndani. Umeshawahi kuhubiri?
Mimi ni mwinjilisti.
Wewe mwinjilisti. Haleluya. Wainjilisti ndio wahubiri. Kwani wahubiri kina nani? Kwenye ulimwengu wa roho nimeona utumishi ndani, nimeona huduma ndani, uinjilisti ndani yako. Lakini kwa sababu Mungu amekuchagua ni kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye familia yako. Ninaona familia ya uganga, ninaona mambo ya kienyeji, wanafanya mambo ya kienyeji sana. Lakini Mungu amekuinua kwenye hayo mambo ya kienyeji ili uweze kubadilisha maisha ya familia yako. Na haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Kwa maana nyingine naona mambo ya madawa ya kienyeji. Wanapenda sana madawa ya kienyeji. Wanapenda sana. Nachosema ni uongo ni kweli?
Ndio, ni waganga wa kienyeji.
Ni waganga wa kienyeji.
Ndugu zangu wote
Wote ni waganga wa kienyeji. Wote. Sikia nikwambie kitu. Sasa kwenye jamii, kwenye familia ya waganga, Mungu anaona kuna mtu mmoja mahali pale na anamuinua pale ili abadilishe. Haleluya.
wengi sana.
Wengi wa Wanakuona umechoma ramani, wanakuona umepoteza ramani.
Wote.
Baba mzazi yuko wapi? Baba mzazi yuko wapi? Kwa sababu simuoni kwenye ulimwengu wa roho. Nimeuliza baba mzazi yuko wapi? Simuoni.
Hayupo, ashafariki.
Alishafariki. Mama mzazi alishafariki. Ngoja nikwambie. Wa mwisho ni nani? Wa mwisho kuzaliwa. Wa mwisho. Kwa sababu naona namba mwisho kwako.
Mimi mwenyewe.
Wewe wa mwisho. Haleluya. Wewe ni wa mwisho, lakini Mungu anakwenda kufanya kuwa wa kwanza. Mungu anaongea juu ya huduma yake, anaongea juu ya maisha ya familia yao. Ni familia ya waganga, na yeye na ndugu zake walikuwa hawaelewani. Na kwanza kitendo cha kutoka Shinyanga Mwanza huko haukutoka kawaida.
Kabisa.
Ulichukua mzigo wako kimya kimya, basi nalokwenda Dar es Salaam Dodoma ukalidandia. Nitakapofikia na amani nacho ndo nakaa. Na hela sina hela, tasimama mpaka nifike. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kuna Mungu hawa wawili, mmoja wewe, mwingine na mwingine yupo. Kwamba mmoja ishindikana, mwingine apewe. Na wewe ulikuwemo kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kwenye kila ukiomba unapata vitu ambavyo unapata attacks sana, lakini nyumbani. Lakini kwenye mambo hayo ya uganga uganga, lakini Mungu amekubadilishia njia. Kwa maana hiyo sio njia, hiyo njia ya kwao, lakini sio ya kwako. Ya kwako ni kumtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu, utatoka mahali hapa na ushuhuda, utaenda kule, watu wote wataokoka, watu wote watampokea Mungu. Mungu akuinue na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, huduma ndani yake ifunguke na uchumi kwake ifunguke, maisha yake yanafunguka kwa jina la Yesu. Achia.